Kauli tano zisizokuwa na ushirikiano wa asili ya hulka ya kibinadamu. Haijalishi mwanamke akizungumza, haijalishi mwanaume akizungumza, ni kwamba ni kauli ambazo mwanamke au mwanaume hata kama atazizungumza hawezi kuziishi hizi kauli, kwa sababu ni kauli ambazo watu wengi wanazizungumza lakini hawaziishi kwa sababu ya asili au hulka ya asili ya binadamu. Kwa sababu hulka ya asili ya binadamu lazima aweze kupata hisia za kufanya mapenzi, lazima aweze kutamani kula. Kwa hiyo kuna kauli mtu anaweza akazizungumza lakini zisio na ushirikiano wa asili ya hulka ya kibinadamu. Kauli ya kwanza, mwanamke au mwanaume kuzungumza kwamba hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano au ndoa. Hii ni mojawapo ya kauli ambayo watu wanaweza kuizungumza, haijalishi mwanamke au mwanaume kuizungumza, lakini ni kauli ambayo hawezi kuishi kwa sababu hata kama hataingia katika mahusiano au ndoa, lazima mwili uweze kutamani kufanya mapenzi. Kwa hiyo atajikuta anaenda kununua malaya au utajikuta huyo mwanamke anafanya mapenzi na wanaume ambao wanajiuza. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kauli ambayo wanawake pamoja na wanaume hawaziishi katika maisha yao halisi, japokuwa wanazizungumza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hazina ushirikiano na matamshi au na kauli hiyo wakati wanapokuwa wanaishi maisha ya kawaida. Na pia kauli ya pili ni kauli ya mwanamke kuzungumza kwamba yuko busy, anatafuta pesa, hana time na wanaume. Ni kauli ambayo wanawake wanapenda sana kuizungumza, wale ambao wanaamini kwamba pesa ni kila kitu, na ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba pesa yes ni kila kitu, lakini inapokuja swala la hisia, pesa zinakuwa pembeni. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa anazungumza kwamba kauli ya kwamba mimi sina time na wanaume na focus kutafuta pesa, ni kauli ambayo haina ushirikiano kabisa na asili ya huyu kibinadamu, kwa sababu itafika wakati mwanamke atakuwa na hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo hata kama atakuwa anatafuta pesa, hii hali inapompata atajitahidi kutafuta mwanaume. Kwa hiyo ni kauli ambayo mwanamke hawezi kuishi akitafuta tu pesa bila kuwa na hisia za kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya kauli ambayo haina ushirikiano kabisa na asili ya huyu kibinadamu. Na pia kauli ya tatu ni kauli ya mwanaume kuzungumza kwamba ana time na mwanamke, ana focus kutafuta pesa. Ni kauli ambayo ni nzuri sana mwanaume anapoizungumza, lakini ni kauli ambayo haina ushirikiano katika asili au hulka ya asili ya kibinadamu, kwa sababu mwanaume lazima kuna muda atatamani kufanya mapenzi. Kwa hiyo itabidi atafute mwanamke. Kwa hiyo atakuwa amekiuka hiyo kauli ambayo anaizungumza. Na pia kauli ya nne ni kauli ya mwanaume kuzungumza kwamba bora ajichue au apige punyeto, lakini sio kuonga wanawake. Hii pia ni mojawapo ya kauli nzuri sana wanaume wanaoizungumza, lakini ni kauli ambayo haina ushirikiano na hulka ya asili ya kibinadamu, kwa sababu haijalishi utajichua kwa muda gani, lakini kuna wakati ambao utatamani kufanya mapenzi, sio kujichua. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya kauli ambayo ni vyema zaidi kuweza kuifahamu. Na pia kauli nyingine ya mwisho kabisa ni kauli ya mwanamke kuzungumza kwamba bora aweze kujichezea yeye mwenyewe, lakini sio kufanya mapenzi na wanaume ambao hawana fedha au sio level zao. Hii ni mojawapo ya kauli ambayo ni nzuri kwa wanawake ambao wamejiweka katika level fulani, kwamba wamejiweka katika lenki fulani kwamba wanaume kama Isaac ambao wana kipato fulani basi hawezi kufanya nao mapenzi. Ni kauli nzuri wanapokuwa wanaizungumza, lakini ni kauli ambayo haina ushirikiano na yani asili ya hulka kibinadamu, kwa sababu mwanamke anapopata hisia za kufanya mapenzi kwa wakati fulani anaweza akajikuta anafanya mapenzi na mwanaume yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo au ni kauli ambayo haina ushirikiano wa uhalisia wa hulka za asili ya kibinadamu. Na kama unahitaji ushauri au vile za kufanya mapenzi, unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac.